Pasi 618, Yanga wanafanikiwa kuwa timu ya kwanza kupiga pasi nyingi zaidi katika mchezo mmoja. Hii ni Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Yanga wakiibuka na ushindi mwembamba wa goli 1-0, ushindi ambao unaifanya kuifikia rekodi ya Azam ya kushinda mechi 8 mfululizo bila sare wala kufungwa. Yanga wanasubiri kuandika rekodi yao katika mchezo unaofuata dhidi ya Namungo katika dimba la Mkapa Februari 4, na kama watashinda mechi hiyo basi watakuwa ndio timu ya kwanza kushinda mechi 9 mfululizo. Yanayofuata baada ya hapo ni rekodi tupu katika msimu huu wa ligi. Leo kazi yangu ni kuutazama mchezo huu kiufundi zaidi. Kupitia hapa nitakupa tathmini fupi ya maingizo mapya kwa maana Kennedy Musonda na Mudathiru Yahaya. Lakini pia kama utakuwa umefuatilia vizuri utabaini kuwa kuna mabadiliko makubwa kwa kocha Nabi katika kuwakabili wapinzani wake kuanzia mifumo na mbinu za kiuchezaji. Nitakwambia mabadiliko hayo ni yepi, yanaletwa na nini, nitakwambia kwa nini ushindi ni mwembamba. Lakini pia mwingine anajiuliza kwa nini Yanga inapata ushindi mwembamba. Nitakwambia kipi kinawaendea kombo Yanga. Kumbuka hii ni mechi ya tatu mfululizo timu inapata ushindi wa goli 1-0. Nitakwambia hii inatoa ishara gani katika mechi zijazo. Kumbuka haya ni mambo matano muhimu katika mechi hii. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 1. Takwimu. Hii ilikuwa ni mechi ya 14 kwa Yanga kukutana na Ruvu Shooting. Ushindi huu unaifanya Yanga kuifunga Ruvu katika mechi 11, kutoa sare mara 2 na kufungwa mara moja pekee. Kama Yanga wanavyotawala takwimu za jumla, hata katika mchezo huu ndani ya dakika 90 walitawala pia wao. Takwimu zinaonyesha Yanga walipiga jumla ya mashuti 11, kati ya hayo 4 yalilenga lango na 7 hayakulenga lango. Kwa upande wao Ruvu Shooting walipiga mashuti 4 pekee, mawili yakilenga lango na mawili yakiwa nje ya lango. Hii ni dalili ya kwanza kuwa licha ya utawala wa mchezo kuwa asilimia 82 dhidi ya 18 za Ruvu, lakini pia Yanga walikuwa hatari zaidi katika lango la Ruvu. Hapa ndipo unapoweza kumsifu golikipa Ishaka Hakim, kiukweli alistahili kuwa man of the match. Ukiachana na eneo hilo, Yanga pia walitawala vilivyo katika maeneo mengine kama kona, kwani walipiga kona 10 dhidi ya 1. Walifanya clearance za hatari 2 pekee, huku Ruvu wakifanya mara 22. Yanga walifanya uokozi wa lazima mara 2 huku Ruvu wakifanya mara 4. Yanga walishinda vita ya mipira ya hewani mara 9 huku Ruvu wakishinda mara 3 pekee. Yanga waliotea mara 4 dhidi ya mara 2 za Ruvu. Hii ni dalili nyingine kuonyesha jinsi gani Yanga walikuwa na shauku ya kufika langoni kwa Ruvu zaidi. Yanga walilazimika kupiga tackles 3 huku Ruvu wakilazimika kupiga tackles mara 7. Yanga walikuwa more aggressive kuliko Ruvu. Walifanya madhambi mara 14 dhidi ya mara 13. Lakini pia timu zote zilipata kadi za njano mara 2. Takwimu zipo kwa upande wa Yanga. Hapa ndipo unaweza kuwasifu pia Ruvu Shooting kwa kustahimili mikiki mikiki ya Yanga. 2. Yanga na mfumo mpya. Mechi ya kwanza kwa kocha Nabi kuanza na mfumo wa 4-4-2 baada ya muda mrefu kutumia mfumo wa 4-2-3-1 ni hii. Mabadiliko makubwa katika mechi hii ni kuingia na mastraika wawili kimkupuo. Narudia tena, katika mfumo huu hii ni mara yake ya kwanza. Mwingine anajiuliza vipi dhidi ya Kagera Sugar kule Mwanza? Ile ilikuwa ni 3-5-2 na wala sio 4-4-2. Najua bado unajiuliza vipi dhidi ya Ihefu kule Mbarali na Dar es Salaam? Kote huko alifanya mabadiliko kipindi cha pili baada ya kuona mambo hayaendi, lakini sio kuanza mechi katika mfumo huo. Kiufupi, huu ni mfumo mpya hasa baada ya ujio wa Kennedy Musonda ambaye kitakwimu anaonekana kuwa ni mshambuliaji hatari, lakini pia binafsi amethibitisha hilo katika mechi mbili alizocheza. Katika mechi yake ya kwanza dhidi ya Ihefu, Musonda alicheza dakika 27 pekee. Aligusa mpira mara 13, alipiga mashuti mawili na moja likilenga lango. Yote kwa yote, Musonda alifanya mikimbio mingi muhimu iliyomfanya kukutwa na mpira kwenye box la mpinzani mara mbili. Katika mchezo huu goli la Yanga lilifungwa na Mpoki Mwakinyuke ikiwa ni matokeo ya shinikizo la Kennedy Musonda.
Je, mfumo huu ni mzuri kwa Yanga?
Kutokana na uwepo wa wachezaji kama Mayele, Mzize na Kennedy ambao wote ni wazuri, basi mfumo huu nao ni mzuri. Kwa jinsi Yanga inavyocheza ni dalili kuwa wanataka kupata ushindi kwa mfumo huu. Takwimu zinaonyesha Yanga wanatumia zaidi cross kupitia kwa mabeki wao wa pembeni Jumaa Shaban na Lomalisa Mutambala, lakini pia wanamtumia zaidi Jesus Moloko katika hili. Dhidi ya Ihefu Yanga walipiga jumla ya cross 16, dhidi ya Ruvu wamepiga cross 14. Katika mechi hii golikipa Ishaka alitoa vichwa mchomoko, vichwa vikali zaidi ya viwili kutoka kwa Mayele ikiwa ni matokeo ya krosi. Lakini pia kucheza na mastraika wawili kunaifanya Yanga kuwa hatari zaidi katika ukanda wa mwisho ukizingatia uhatari wa Mayele na Musonda. Na kwa jinsi nilivyowatazama wawili hawa nimegundua timu hujiamini sana, hasa kutokana na kujitengenezea njia nyingi za kupokea mipira kupitia pembeni na katikati mwa uwanja. Hii humfanya Mayele au Musonda mmoja akienda pembeni, mwingine hubaki katikati kuifanya safu ya ulinzi ya wapinzani kuwa bize muda wote. Lakini pia lazima nikiri kuwa haya ni mabadiliko ya haraka zaidi. Yanga na Nabi wote wanapitia vipindi vya mpito, vipindi vya kujaribu kama mfumo huo utakuwa ni mzuri na productive dhidi ya aina zote za wapinzani. Kumbuka Nabi tayari ameamua kuua winga moja ili kumpa nafasi Musonda. Kuna wakati huua winga zote ili kumpa nafasi bwa mdogo Clement Mzize. Ugumu wa hili ni kwamba Nabi atakuwa anawategemea zaidi mabeki wake kupiga cross. Maana yake ili uwe beki wa Nabi hasa upande wa pembeni lazima uwe na asili ya kushambulia. Hatari zaidi huzaliwa katika vipindi vya mpito. Acha tuone katika mechi 5 kama kutakuwa na mwendelezo.
3. Kwa nini ushindi mwembamba?
Hii ni mechi ya tatu mfululizo kwa Yanga kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Walipata dhidi ya Mtibwa ugenini, wakapata dhidi ya Ihefu na sasa ni dhidi ya Ruvu Shooting. Swali ni kwa nini? Kiukweli bila kupepesa macho, Yanga ipo kwenye kipindi cha mpito. Kocha kama anahaha kupata mbinu nzuri ya mauaji. Ukimuuliza Nabi atakwambia sio kama timu haina morali, morali ipo ila timu haina mbinu. Nabi bado anahaha kuandaa mazingira kwa Musonda na Mayele wote kuwa wa moto. Muda huo huo pengo la Feisal lizikwe kabisa. Ukiachana na sababu hiyo, kuna kitu muhimu kinakosekana kwa kikosi cha Yanga, hasa kwa wachezaji wa maeneo mengine ya uwanja. Ni dhahiri kuwa wamejitenga na jukumu la ufungaji. Ni dhahiri kuwa hawafanyi mazoezi ya kufunga. Mazoezi hayo wanaonekana kuachiwa kina Mayele na kina Musonda. Hivi ile nafasi aliyoipata Jesus Moloko ni ya kukosa kweli? Sure Boy ni wa kupiga mashuti vile kweli? Nabi kuwa na washambuliaji watatu isiwe ndio jukumu la kufunga lao peke yao. Wengine pia wanapaswa kufundishwa kufunga. Tuendelee kujipa mechi zaidi kuona je, Nabi ataishia wapi?
4. Wachezaji wapya.
Katika mchezo huu kama ilivyo michezo iliyopita, zilionekana sura mpya mbili: Mudathiru Yahya Abbas katika dimba la chini na Kennedy Musonda katika eneo la ushambuliaji. Ukiniambia ni wapime kwa alama 10 kwa jinsi walivyoperform, basi Mudathiru nitampa 7 kwa 10 na Musonda nitampa 6 kwa 10. Wote wameonyesha viwango vizuri na wanastahili pongezi. Mudathiru dimba la chini kama ameliteka kabisa, anafanya kila kinachopaswa kufanywa na kiungo wa ulinzi. Kennedy naye ni bull striker kweli kweli. Nimekubali namna yake ya kuforce mashambulizi, kupress kwa nguvu na kufanya mikimbio mizuri kwa muunganiko na Fiston Mayele. Kwa jinsi anavyocheza nimegundua kwa nini alikuwa top scorer wa Zambia. Anastahili na hata hapa atawafunga sana tu.
5. Pongezi kwa refa.
Kabla ya kumaliza, kwanza acha nitoe pongezi zangu za dhati kwa refa wa mchezo huu, Abdul Wajih. Huyu jamaa amechezesha mechi hii katika viwango vikubwa na vinavyostahili pongezi. Ukiniambia ni mrate kwa alama 10, basi nitampa 9 kwa 10.
Excellent.
Binafsi napenda refa aliye haraka zaidi kimikimbio, lakini pia anayejua kukaa katika maeneo tahususi ya kubaini tukio fulani kulingana na mikimbio ya mpira. Napenda refa mgumu, sio hawa laini laini. Kila faulo kwao lazima itoke na kadi.
Ligi ngumu haihitaji marefa laini laini.
Good enough kwa Abdul ni kumbukumbu alizonazo.
Jamaa hana kichwa cha samaki.
Anakumbuka kila mchezaji na akafanya tukio gani na mara ngapi. Hii imemsaidia sana kujua ni nani anastahili kadi kwa kurudia kosa na nani anastahili onyo kali.
What a referee.
Mwisho kabisa, kama umeupenda uchambuzi huu, ni muda wako wa kuisupport SoccerData ili kurahisisha ujio wa chambuzi nyingi na nzuri zaidi ya huu.
SoccerData nyumbani kwa uchambuzi.
Niambie, unawaonaje wachezaji wapya wa Yanga? Wazungu wamo? Hakikisha unaisupport SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.